Wangapi wanaelewa kwamba mwanadamu anazaliwa baada ya mimba ya miezi 9? Tunaelewa? Kama ilitokea labda ukazaliwa baada ya mimba ya miezi 10 au 11, inatokea. Hayo ni mahesabu ya Mungu, hatuwezi kujua sana. Lakini kikawaida mimba ni miezi 9. Sasa tunapoingia mwezi wa 9, niseme nitangaze juu ya mimba na mbegu ya kitu kizuri. Sema mbegu ya kitu kizuri. Na mwanamke yeyote anaelewa kwamba mimba huwa ni ina maumivu. Wanawake wale ambao mmeshazaa mnaelewa, si ndio? Kuna maumivu yake. Unaweza kukuta hata kwenye basi mwanamke akaonekana amesimama, wako watu wanaweza kumpisha hata kiti. Nataka nikuambukize mwezi huu wa 9, weka mimba ya kitu unachotaka kitokee na kitatokea kwa jina la Yesu. Mwezi huu wa 9 anza kuwa na mimba. Kama una mimba ya gari, mwingine anaweza kuwa na mimba ya gari, mwingine mimba ya nyumba, mwingine anaweza kuwa na mimba ya kwenda Amerika. Pia niliwahi kuwa na mimba ya kwenda Amerika kabla sijaenda Amerika, nikawa na ile mimba. Yaani hiyo ni namna Mungu anafanya. Nchi itazaliwa siku moja, maono yatakamilika siku moja. Sayuni alipoona utungu ndipo alipozaa. Sikiliza, mambo mengi makubwa mazuri lazima upitie maumivu kwanza. Yale maumivu, wewe sasa hivi unaweza kuwa unapata maumivu fulani, shida shida. Zile shida na yale maumivu yanatengeneza kitu kikubwa mbele yako. Piga makofi, mpe Bwana utukufu. Na naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa ananielewa. Watu wenye maono wanapitia maumivu. Kwa hiyo wakati mwingine usikwepe maumivu, usikwepe shida unazopitia. Wewe pitia, mshukuru Mungu, lakini iweke kama mimba. Haiwezekani mtoto akazaliwa bila mimba. Haiwezekani mama akazaa mtoto bila maumivu. Hayo maumivu yapo tu kwa mwanamke, yatakuja, lakini matokeo yake ni makubwa. Maumivu hayo yanaweza kuwa kwa kufunga. Unaweza kuwa unafunga, lakini unaweza kuwa unalia, unaweza kuwa watu wanakudhulumu au watu wanakuonea au watu hawakujali. Unakuwa unalia, unasema Mungu, nitafanya nini? Oh, mbona sina pesa? Mbona sina hiki? Mbona sina hiki? Hayo ni matokeo yanaenda kutokea. Haleluya. Na nikwambie, usijali sana mambo unayopitia leo. Usijali sana. Yanaweza kuwa ni magumu, ni maumivu, ni matatizo. Hey, huku mko tayari kubeba mimba? Mko tayari?